Baba wa Taifa, namkumbusha mama yangu, dada yangu Suluhu. Baba wa Taifa alizungumza dhana ya kujisahihisha. Binadamu wote wanafanya makosa. Katika uongozi, Mwalimu alizungumza dhana ya kujisahihisha. Rais Samia atambue kwamba ana nafasi ya kusahihisha makosa makubwa ya mtangulizi wake. Naye namsihi asione aibu kuomba radhi. Alikuwa sehemu ya utawala ule, ana doa. Tunatambua hakuwa mamlaka ya mwisho katika maamuzi, na pengine yawezekana mengine ya kuyajua. Lakini sisi tunaamini katika dhana ya collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Lakini ukiangalia matendo yake na kauli zake tangu ameichukua ofisi, zinaashiria nia njema. Hatujui ukweli wake deep down. Asimame aliombe taifa radhi, kwa kuwa sehemu ya uchafu mwingi uliofanywa yeye akiwa msaidizi namba 2 wa rais wa awamu ya 5. Kwa wenzetu wenye culture mpya zilizoendelea, unapoona mwenzako bosi wako anafanya mambo ambayo sio hukubaliani nayo, the most you could do, you resign. Hatujamuona kiongozi yote akiresign, tunawaona wakilalamika. Kwa hiyo wanamsaidia rais, wanampamba rais, anaumiza watu, watu wanaumizwa, vyombo vinaumiza watu, watu wanafungwa, watu wanapotea, watu wanatekwa. Hawa wako ofisini, they don't step down. Sasa Mama Samia kawa rais kwa mifumo ya kikatiba. Kama amekuwa rais kwa mifumo ya kikatiba na anaongea maneno yale, basi asione aibu kuomba radhi ili asafishe taswira yake, asafishe roho yake. Alitibu taifa, tutamwelewa zaidi. Lakini kipekee tunamshukuru sana rais wetu leo, ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais, kwamba alikuwa kiongozi pekee mwandamizi wa serikali ya awamu ya 5 alijitwika ujasiri wa kwenda kumjulia hali kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipolazwa hospitali ya Nairobi, Kenya, baada ya kushambuliwa na wasiojulikana wanaojulikana. Alikuwa kiongozi pekee. Tusipomshukuru kwa jambo lile tutakuwa hatumtendei haki, na nimeona leo rasmi nilitambue kumpelekea zile shukrani. Watanzania wenzangu, kauli za rais hata hivyo Mama Samia Suluhu Hassan wakati mwingine zinatuchanganywa, na anapaswa kulijua hili. Anapoongea nia yake ya kuenzi sera, mipango na tabia ya Magufuli, taifa linasinyaa na kuhuzunika. Anapotoa kauli na maelekezo yanayopingana na misimamo ya bosi wake wa zamani, taifa linafurahi na kushangilia. Huhitaji shahada ya uzamivu kujua kwa nini hili liko hivi. Ni zao la mbegu alizopanda mtangulizi wake. Hatupaswi sisi kama Watanzania au kipekee sisi wa Chadema, hatupaswi kumtakia mabaya kwa sababu tu ni zao la Chama cha Mapinduzi, bali tunatakiwa kuongeza juhudi na maarifa kumkabili kwa ushindani wenye kujenga na sio wa kubomoa. Tunamwombea afanye mema wakati wa utawala wake ili kupata ustawi wa taifa letu sote. Na sisi katika Chadema hatujawahi kuwa ni kusudio letu ama ndoto yetu kushangilia failure ya Chama cha Mapinduzi au serikali yake. Wanaposhindwa kufanya mambo fulani fulani katika nchi yetu, tunaathirika Watanzania wote. Hatuamini katika kisasi, nimesema na ninarudia tena. Lakini hakika sisi hatutaki kisasi. Siku zote tunasema kisasi ni cha Mungu. Kama kuna mwenye swali hapo kwamba kisasi sio cha Mungu, basi anaweza kauliza. Wote tumejifunza, serikali ikiharibikiwa nchi yote inaingia simanzi. Hii haina maana sisi wa Chadema tumegeuka waimba mapambio wa Rais Mama Samia.
Bali inatupa sisi changamoto ya kuongeza juhudi za kuboresha sera zetu na kuongeza ushindani wa hoja, mikakati na uimarishaji wa mtandao wa chama chetu, tayari kukabiliana katika chaguzi zijazo katika mazingira ambayo ni huru. Mtakumbuka ndugu zangu wa Chadema, tumesema hatutashiriki uchaguzi wowote, kwani hata kama Rais Magufuli amesharehemika, bado mifumo ya uchaguzi ni ile ile, wasimamizi wa uchaguzi ni wale wale. Leo tuwapeleke wapiganaji wetu ambao tunajua wanaweza wakauawa, wanaweza wakachinjwa, wanaweza wakafanya chochote kama ambavyo imekuwa miaka yote. Tumesema hapana, hatuna haraka ya kwenda kwenye uchaguzi wowote mdogo. Na ndio sababu tulisema hatutashiriki chaguzi za marudio, za udiwani, za ubunge, hata mwenyekiti wa mtaa, hadi tutakapokuwa sasa tumeupata mwafaka wa kitaifa kuhusiana na chaguzi zetu na nafasi ya chaguzi za kidemokrasia katika kuwapata viongozi wa chama chetu. Baba wa Taifa, namkumbusha mama yangu, dada yangu Suluhu. Baba wa Taifa alizungumza dhana ya kujisahihisha. Binadamu wote wanafanya makosa. Katika uongozi, Mwalimu alizungumza dhana ya kujisahihisha. Rais Samia atambue kwamba ana nafasi ya kusahihisha makosa makubwa ya mtangulizi wake. Naye namsihi asione aibu kuomba radhi. Alikuwa sehemu ya utawala ule na atambua hakuwa mamlaka ya mwisho katika maamuzi, na pengine yawezekana mengine hakuyajua. Lakini sisi tunaamini katika dhana ya collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja. Lakini ukiangalia matendo yake na kauli zake tangu ameichukua ofisi zinaashiria nia njema. Hatujui ukweli wake deep down. Asimame aliombe taifa radhi. Kwa wenzetu wenye culture mpya zilizoendelea, unapoona mwenzako bosi wako anafanya mambo ambayo sio hukubaliani nayo, the most you could do, you resign. Hatujamuona kiongozi yote akiresign, tunawaona wakilalamika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.